Yes bwana, hii ni Injilika 101 ya Kiteule TV. Karibu sana tuweze kuendelea kupata maarifa kutoka kwenye Biblia. Na leo uso kwa macho nimekutana na Pastor Elisha. Pastor, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Uzima upo?
Uzima upo kabisa kabisa kabisa.
Naona mambo yanakwenda vizuri. Sasa Pastor, kuna mstari kwenye Biblia kitabu cha Mathayo 5:32 inasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini.
Okay.
Kidogo inanichanganya hii, na watu wamekuwa wakitafsiri huu mstari kwamba pengine uasherati ndio unaweza kumfanya mtu aachane na mke wake.
Okay, Yesu alizungumza hili kwa sababu katika Torati kulikuwa na watu kutoa talaka, kulikuwa na watu wanasema kupewana talaka. Lakini baada ya Yesu kuja akasema mtu anayemwacha mke wake na kuoa mke mwingine ni uzinzi.
Okay.
Biblia iruhusu. Biblia iruhusu hata kama ni kifo tu ndio kinaruhusu. Biblia inasema hivyo. Lakini ukiona tu mtu ana hata kama ni uasherati, Biblia haijaruhusu kabisa. Kitabu cha Malaki kinasema kwamba Mungu anachukia mambo ya yana. Usimfanyie mwenzako mambo ya yana wala kumwacha. Ni kifo tu, kwa sababu hata akienda kuolewa naye anazini.
No.
Ya.
Kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kumtenganisha mke na mume isipokuwa kifo.
Ni kifo tu tangu mwanzo.
Uasherati.
Ni jambo lingine, lakini haiwezi. Haiwezi. Kilichofungwa mbinguni, hata kilichofungwa duniani, hata mbingu imefungwa.
Sawa, Pastor, kuna watu ambao wanapitia hizi changamoto kwenye ndoa yao. Pengine moja kati yao wanandoa sio mwaminifu kwenye ndoa. Jambo gani ambalo unaweza kumwambia?
Kikubwa ni kumwomba Mungu, kwa sababu swala la ndoa ni nzito. Ya, swala la ndoa ni nzito sana. Inahitaji neema ya Mungu. Lakini toka mwanzo Biblia inasimamia kwamba huruhusiwi kumwacha mkeo. Ya. Kwa vyovyote vile ni kumwomba Mungu.
Sawa, neno kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa sasa hivi, wanafungua macho, wako magotini, una jambo gani la kuambia?
Ninawaambia waombe.
Ndio.
Ndoa sio lele mama. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kwenye ndoa, yani kijana ambaye hajaoa, ninamsisitiza kwamba akae magotini. Kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi. Yani kama bado hajaoa, ahakikishe anasugua goti sawa sawa. Kwa sababu kwenye ndoa kuna misumari, kuna mchongoma, kuna raha, kuna mateso, kuna kila aina ya kitu ambacho kipo katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo mtu anatakiwa kuhakikisha kwamba anaanza sura la mahusiano na Mungu. Achana na sasa, maana dunia leo imekuwa balaa, mtu anaenda tu hivyo, wanakimbiliana tu hivyo, lakini ningeshauri kwamba kijana yeyote akae magotini, kwa sababu Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Mungu.
Amen.
Huwezi ukamtafuta kwa jinsi ya kibinadamu, kumwangalia kwa macho kwamba huyu ni mzuri, ni mnene. Anayeweza kupata mke mwema ni mtu ambaye anamtafuta Mungu.
Sawa, Pastor Elisha, kwa ambao wanakufahamu na ambao hawakufahamu, kuna jambo gani ambalo linakuja kwenye huduma ambayo unaendelea nayo sasa hivi? Kuna jambo gani ambalo linakuja, pengine kama kuna ujio unakuja nao, chochote kile?
Kama nini? Ujio unaokuja ni kwamba nina mtazamo kuwafikia watu wengi wafunguliwe.
Ndio. Amen.
Furaha yangu sio kwamba tuwaende mbinguni watu, wafunguliwe kiroho na kimwili, kwa sababu mtu anaweza akafunguliwa kiroho lakini maisha yake ya mwilini yakafungwa bado.
Amen.
Sasa furaha ya Mungu wetu alituumba tutawale dunia, tumiliki dunia. Sasa lengo la kumiliki dunia maana yake unamiliki kila kilichopo.
Amen.
Mungu ametuumba tusiwe maskini. Yaani katika kitu ninachochukia mimi ni umaskini.
Skin.
Umaskini mbaya sana. Yaani, na ningeshauri kila mtu anayenitazama awe active kumuomba Mungu, lakini aombe Mungu rejesho.
Kabisa. Amen.
Tumeumbwa kutawala na kumiliki. Hakuna kitu kibaya, ndugu mtangazaji, kama roho ya umaskini.
Yeah.
Biblia inasema kwamba hekima ya maskini isikilizwe. Unaona, unaweza ukawa na vitu vya thamani, unaweza ukawa ni mtu wa thamani, ukiongea hapo una hekima, lakini ukweli ni kwamba kama huna kitu, wewe ni nothing, hamna kitu. Unaona? Yaani ningeshauri watu wote waombe Mungu uwe na kitu chako. Yeah. Na ningeomba watu wafanye kazi. Na katika kufanya kazi ndio maana Mungu ameweka watumishi wake.
Kuna roho zingine zinazowatesa watu ambao kimwili haionekani, lakini ziko katika ulimwengu wa roho. Maana maandiko zinasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa kuna vitu katika roho ambavyo vinamfunga mtu, vinafunga fahamu, vinafunga kila kitu. Lakini pale anapopatikana mtumishi ambaye anaongozwa na roho wa Mungu, akaharibu zile roho, ukifanya kazi unaona mafanikio, ukisoma unaona mafanikio, ukigusa chochote kinakuwa na mafanikio. Kwa sababu maombi haitoshi.
Kabisa.
Yeah, maombi haitoshi. Maombi yapo, lakini kuna kuchukua hatua. Yeah.
Sawa, Pastor, karibishe basi mtu ambaye anatazama sasa hivi kwenye ibada na utaratibu wa ibada kanisani.
Okay, niwakaribishe katika utaratibu wa ibada. Mimi naitwa Pastor Elisha, ninafanya huduma katika kijiji cha Ikiushino, kata ya Olrume, Tingaramtoni. Niwakaribishe katika ibada siku za Jumatano saa 9 mpaka saa 11 na Ijumaa na Jumapili saa 4 mpaka saa 8.
Mungu akubariki sana Pastor.
Asante, Mungu akubariki.
Naona Mungu anatenda.
Anatenda, anatenda.
Bwana, asante.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Injilika 101 tumemaliza na Pastor Elisha. Till next time. Bye bye.